Yes, bana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni thejinnaz wazibeba brand Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Na leo tuko zetu pia na Diamond Platnumz. Tumeona clip mbalimbali zikitembea kwenye mitandao ya kijamii akionekana Diamond Platnumz akiwa yuko zake gym akiwa na mtoto Zuhura. Bana, Zuchu kama Zuchu kamteka bana Diamond Platnumz. Mwanzo ilikuwa kama vile hawataki kuonesha wazi kama ni wapenzi na vitu vingine kama hivyo, ikawa kama romance kwamba hawa watu wako ni wapenzi au vipi, lakini sasa hivi wameamua kuyaweka wazi kabisa, wameamua kuyaweka mapenzi yao hadharani kwamba kila mmoja ajue kwamba Diamond anatoka na Zuchu. E bana, kweli duniani kuna vitu vinashangaza, na moja ya kitu ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana ni penzi la Diamond pamoja na Zuchu. Yani Diamond katika zunguka zunguka yake yote amekuja kuanguka kwa mtoto wa Kipemba. Unadhani pale ataweza kuruka? Raundi hii lazima ubwabwa ulike na mambo yaweze kukaa sawa. Lakini leo nilitaka tubato kuhusiana na hichi ambacho watu wengi wanasema kwamba hizi au hichi ambacho kinaendelea kupitia kwa Diamond na Zuchu ni hasira ambazo Diamond amezipata baada ya kuona kwamba alimsupport sana Harmonize na aliweka pesa nyingi, lakini kipindi ambacho ndio matunda ya biashara ambayo aliipanda tayari Harmonize aliweza kutaka kutoka kuna lile kundi ili aende akajitegemee kwa kushauriwa na watu au maamuzi yake mwenyewe. Kwa kile kitu kilimtafuna sana Diamond, kikampa sana stress kwenye biashara ya muziki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo baadhi ya watu wanasema kwamba kitu ambacho tunakiona ni hasira ambayo Diamond ameipata baada ya kuona kwamba kuliko amsaidie mwanaume ambaye hawezi kumfanya chochote, ameamua kumsaidia mwanamke ambaye anaweza hata akapita naye, ili kusudi hata Zuchu akiamua kutembea anaweza akatembea akasema potelea mbali kwamba na mimi nilikuwa naishi hivyo. Unajua Diamond ana karakta ya Uswahili, yani licha ya kuwa na mapesa mengi sana ambayo anayapata na vitu vingine kama hivyo, ambao unaweza tukasema anaishi ushuani, lakini bado ana karakta za Uswahili. Ndio maana unaona sasa hivi anavimba na Zuchu na vitu vingine kama hivyo. Sijui mda wangu wa thejinnaz, wewe unaliongeleaje hili kwamba kinachoendelea ni hasira za Harmonize, ameona bora amsupport mwanamke ambaye anaweza akapita naye na vitu kama hivyo, au ni kitu gani ambacho kimepelekea wao kuwa kwenye mapenzi? Kwa sababu Diamond sidhani kama amekosa mrembo kabisa ambaye wakumpagawisha, au Zuchu anampa nini ambacho Diamond hajawahi kupewa sehemu yoyote? Kwa sababu sasa hivi ni muda mrefu sana umepita, Diamond hasikiki akiwa na mtu mwingine zaidi ya Zuchu, labda akienda South Africa unamuona ana hang na Zari kidogo, akirudi kibongo bongo ametulia kabisa kwa Mpemba. Inaonekana Wapemba wako vizuri sana, saluti sana kwa Wapemba popote walipo, lakini mimi huwa na saluti sana kwa wanawake wote ambao wanatambua thamani ya mwanaume, yani kwamba ukiwa na mwanaume usijivunge, usijifanye nini, jaribu kupambana kuendelea kubaki pale pale, kwa sababu I say ushindani ni mkubwa sana kwenye mahusiano kwa sasa hivi. Yani ukikaa kaa kizembe, watu wanabeba mali yako afu wanatembea nayo, afu unabaki unalalamika kwamba wanaume ni wabaya, wakati wewe haujitumi, au wewe mwanaume ambaye umeshindwa kufanya vitu vyako vizuri, kumtunza mtu wako. Ushindani ni mkubwa sana kila upande, unajikuta kwamba upande wa pili wamechukua mali yako, wametembea nayo, unabaki unalialia. Kiukweli kila mmoja alipo akae macho mita 100 kuilinda mali yake. Zuchu yuko na mali yake sasa hivi, hataki mtu yoyote atie mguu na vitu vingine kama hivyo. Leo tu bato na hicho hapo ambacho kiko mbele yetu, kwamba nataka uniambie hapo chini kinachoendelea kwa Diamond, analipa machungu yake ya Harmonize analipa huko au inakuwaje? Nataka nione comment yako hapo chini afu uniambie vipi unalionaje penzi lao, pia litaenda au kuna muda litafika mwisho? Lakini sisi kama thejinnaz platform tunaiona hiyo hapo, tunaingia nayo mpaka kule ndoa. Diamond Platnumz, Zuchu wanakuwa kitu kimoja, au sio? Wanahalalisha yani ile nusu ya dini. Naona hapa sasa hivi Diamond anaenda kuipata. Watu wengi wanatamani hivyo, hasa mabosi zake kina Fela na wengine wanatamani iwe hivyo kwamba mshikaji aweze kuvuta jiko, kwa sababu kuna kipindi huu mziki utashuka na vitu vingine kama hivyo, anatakiwa arudi kwenye maisha ya kawaida, aendelee na mbanga zake kama kawaida, au sio mzazi? Bana, mimi naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform, lakini hii ni platform namba 1 ambayo imejikita kuweza kutatua changamoto mbalimbali za wajasiriamali. Kama una bidhaa au huduma yoyote na unataka matangazo ya sauti, unaweza ukanicheki kupitia namba yangu ya simu ni 0653283890, au unataka tukusimamie kwenye biashara yako kimasoko zaidi, kukutafutia masoko na vitu vingine kama hivyo, namba ni hiyo hiyo, unaweza ukanicheki ili tukaishi, au sio bana? Mimi napenda sana kukuambia pia kitu kingine, ningependa usubscribe account.
Yetu ya YouTube, pia gusa kengele hapo, kwa sababu moto ndio kama unawaka, usije ukapitwa na vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vinatokea kupitia platform yetu hii hii hapa, au sio bana? Nakupenda sana mdau wangu, unaendelea kukaa na sisi kila siku bana. Chao.